Mtoto anang'ara kama candlelight, ana pesa nzuri ya Kiafrika. Kila boy, Kenya boy, MJ wanamjua. Uzuri wake haufanani na waridi ya maua pori.
Anaitwa Joseph Kelvin Mapunda, mwenyeji wa wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma. Hapo awali alitambulika zaidi kwa jina la QJ, akiwa mmoja kati ya wasanii watatu wa muziki wa Bongo Flava waliounda kundi lililoitwa Wakali Kwanza. Mwanamuziki huyu iliripotiwa aliamua kukiri na kumkubali Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake mwaka 2010 na kuachana na muziki wa Bongo Flava. Baada ya kupotea na wengi wakitamani kujua alipo na anavyoendelea katika maisha ya wokovu na kuendelea kujenga ufalme wa Mungu, pasina kujua kumbe alirejea kijijini kwao huko wilayani Mbinga mkoani Ruvuma. Huyu hapa Joseph Kelvin Mapunda aliyetoka kijijini na kurejea mjini kwa shabaha ya kutimiza agizo kuu la Bwana Yesu. Hatimaye ameonekana katika kanisa la Assembly of Believers kwa Pastor Dickson Cornell. Ingawa kwa muonekano ni tofauti, halimsumbui na dhamira yake ni kusonga mbele na kuwa chini ya Baba. Joseph Mapunda ameamua sasa. Kumbuka, kesho sio yako. Mithali 16:25 inasema, ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Jina langu ni Raymond William.
Misheni yako kubwa itakuwa ni kuhubiri Injili na kuwafikia watu ambao wako kwenye mazingira uliyoyatoka wewe.
Sawa.
Wewe hautakuwa tu mchungaji wa jumla, utakuwa ni mchungaji kwa ajili ya kizazi hiki kilichoharibika.
Amen. Yep.
Utakaa na sisi, tutakutrain kwa muda wa kutosha, utakwenda Bible school, tutakuchonga kwa neno la Bwana na tutamtumikia Mungu.
Amen. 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 Napokea.
Kabisa.
Napokea.
Ingawa hapa ni kanisani, watu nataka uamini kwamba huyu ni QJ. Ni kanisani, ila naomba unisikie, nataka uamini kwamba ni QJ. Nataka ufanye hivi. Unayakumbuka baadhi ya mashairi ya wimbo unaitwa Natamani?
Yeah.
Usiogope, we imba.
Mtoto anang'ara kama candlelight, ana pesa nzuri ya Kiafrika. Kila boy, Kenya boy, MJ wanamjua. Uzuri wake haufanani na waridi ya maua pori.
Umeamini ni QJ? Unaelewa shetani anatafuta nini? Unaweza ukaelewa hii ni mali ambayo Mungu ataitumia kuvuna nafsi.
Amen.
Joseph, mimi nakuhakikishia maisha yako yamebadilika.
Now. Amen. Amen.
Hivi unajua kwamba huyu mtu anamaanisha kuliko kawaida? Nilipomaliza kumtumia nauli ya kuja ile ambayo gari limemwacha, akaniambia hivi, nina ombi moja tu, nikiwezekana nitamshukuru Mungu sana. Nikamwambia ombi gani? Akasema naomba Biblia mpya. Hilo ndio ombi aliloniomba. Mimi nikafikiri atasema nipeleke hotelini.